Katika kudhibiti wizi wa umeme unaofanywa na baadhi ya watu maarufu kama vishoka, Shirika la Umeme Tanzania yaani TANESCO kupitia Kanda ya Kaskazini Kinondoni imefanya kampeni maalum ya kuwasaidia wananchi kupata elimu juu ya umeme. Hayo yamebainishwa Tegeta jijini Dar es Salaam baada ya shirika hilo kuamua kuingia mtaani kupitia kampeni maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Suleiman Salim Ahmed Mansur, ni dereva daladala na naishi Tegeta nyumbani kwetu, ndiko ambako nimejenga. Ila tu hii huduma kiukweli imenivutia, nimefurahia vibaya mno. Nimefurahia kipande fulani kwa sababu mimi nyumbani kwangu muda mrefu nifanya wiring, lakini ule uwezo wa kununua nguzo na nini sikuwa nao kiukweli, unaona? Lakini sasa kwa promotion hii kiukweli nimefurahia na imenivutia, na ndio maana baada ya kufika hapa nimeshusha abiria nikakimbilia hapa haraka ili kuja kupata vielelezo kamili ili niweze kuhitimisha. Naamini labda wale watu wanapatikana tu mtaani, lakini kama naamini nafika ofisini sidhani kama kutakuwa vitu na vitu vya namna hiyo kiukweli.
Kwa gharama ya shilingi 27,000 kutoka zaidi ya 300,000, kwako mwananchi wewe wa kawaida unaiambia nini serikali kwa punguzo hili?
Kwanza kwa hii nawapongeza. Nawapongeza kwa sababu wananchi wengi tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kuvuta umeme nyumbani kwetu. Kama mimi wiring nishakwambia nishafanya muda mrefu tu, lakini sasa ule uwezo wa kuvuta umeme sikuwa nao. Na maana kuna nguzo kama tatu nne ni ili nipate huo umeme, lakini sasa sikuwa nao. Kwa hiyo nikawa nasubiria majirani zangu watavuta na mimi niweze kushushia hapo, lakini kwa kufikia hatua hii kiukweli nafurahi sana.
Kwa majina anaitwa Jamali Ali Omari. Hatua hii mimi naweza kusema kwamba kwanza tunashukuru kwa sisi wananchi ambao tuko katika uchumi wa hali ya chini zaidi. Ni nafasi nzuri ya kila mmoja kuweza kujipatia umeme ndani ya nyumba yake. Nafikiri ni nafasi nzuri kwa sisi wananchi pia wa hali ya chini, naendelea kurudia hilo kwa sababu kuweza kupata umeme kwa kila mmoja wetu. Hata kwa wale ambao walikuwa wanahitaji umeme kwa muda mrefu kwa gharama zilizokuwepo walishindwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mmoja anaweza akajipatia umeme kwa nafasi hiyo ya gharama za nguzo na kupunguza gharama zingine za usumbufu, mara toa hela ya hiki, toa hela ya hiki. Kwa hiyo vile vile nafikiri ni nafasi mojawapo ya kila mmoja sasa kupata umeme. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kwanza nilishapata, ila kwa nafasi ya pili ndo naendelea tena, niko mkoa wa Pwani huko. Nilikuja hata hapa kuuliza hilo swala la umeme, wakaniambia ni uende tu kule makao ya nani Bagamoyo, watakuhudumia ipasavyo. Nikamwambia asante sana juu ya hilo.
Mimi naitwa Tukae Ali, mkazi wa Tegeta. Katika huduma hii ya umeme ya sasa hivi tunashukuru Mungu Bwana kwa 27,000 na nategemea nitakuja TANESCO kulipia. Maana katika 320,000 nilishindwa, lakini fomu nilishachukua na kila kitu nilishajaza, lakini nikaishia njiani. Na survey alishakuja nyumbani kwangu kutafuta kuniwekea umeme, lakini nikashindwa 320,000. Yaani hapo mimi rais hapo nampa kipaumbele. Yaani tunafurahi sana kwa rais wetu kutupunguzia umeme kabisa, nafurahi.
Mimi naitwa Irene Marobe, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO wilaya ya Tegeta. Na leo tuko katika viwanja hivi vya Nyuki kwa ajili ya kuwaletea huduma wateja wetu karibu na maeneo yao ya biashara na kazi, kwa sababu kama mnavyofahamu wengine wanakosa nafasi ya kufika katika ofisi zetu kwa siku za kazi. Kwa hivyo tukaona ni fursa nzuri na adhimu tuwajie katika maeneo yao ya kufanya biashara na maeneo yao ya shughuli za kila siku, kuwaelimisha kuhusu huduma mbalimbali za TANESCO, lakini pia ni sehemu ya kampeni yetu ya huduma mtaani kwako ambayo tunakuwa tunawafikia wateja wetu katika maeneo yao wanaofanyia shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo tuko hapa leo kuwapatia elimu kuhusu matumizi sahihi ya umeme, elimu ya usalama wa umeme, lakini pia jinsi ya kupata utaratibu wa kupata huduma ya umeme katika nyumba zao ili wasiweze kukamatwa na vishoka wakaibiwa pesa zao, kuwaelimisha utaratibu mzima wa kupata huduma kutoka TANESCO. Kwa kawaida watumishi wetu wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi au site, lazima wanakuwa na vitambulisho vyetu kutoka TANESCO, lakini pia tuna utaratibu wa kuwapigia simu wateja wetu kuwafahamisha kuhusu kama ni huduma ya survey tunamfahamisha tunakuja sisi wenyewe TANESCO, kama ni huduma ya kulipia tunamtumia control number ya malipo ya serikali ambayo anaipata kwenye simu yake ya mkononi moja kwa moja. Kwa hivyo tuwahimize wananchi kwamba wasiwe wepesi kutuma pesa kwa mtu ambaye hawamfahamu, na malipo ya serikali yanapitia kupitia mfumo wa control number. Kwa hivyo asimpe mtu pesa mkononi, itasaidia kuondokana na tatizo la vishoka ambalo linawasumbua wateja wetu kwa muda mrefu. Kinachofanyika sasa hivi ni utekelezaji wa zoezi ambalo lilikuwa limeanzia muda mrefu.
Na ambako kwa kweli mwamko umekuwa mkubwa, wananchi wanajitokeza kwa wingi kuchukua fomu za maombi, na wengi ambao walikuwa wanakwama kwa upande wa kufanya wiring wanakamilisha nyumba zao kufanyia wiring, wanakuja. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana sana sana, na wameipokea vizuri sana kwa sababu inawasaidia kwenye kupunguza gharama za kuingiza huduma ya umeme nyumbani kwao. Siku za kupatiwa huduma ya umeme hutegemeana na umbali ambako umeme umeishia mpaka nyumba ya mwananchi. Kwa hivyo inategemea kama umbali wake ndani ya mita 30, kwa kawaida ni ndani ya siku 30 za kazi, na kama imezidi kuanzia hapo ni kuanzia siku 60 na kuendelea.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni wajitokeze kwa wingi katika ofisi zetu za TANESCO ambazo ziko nchi nzima, waweze kupatiwa huduma ya umeme kama ambavyo wanafahamu sasa hivi bei iko 27,000. Tunawahimiza waje, wasiogope na wasihofie. Ni utaratibu ambao uko chini ya serikali na tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunaiangazia Tanzania nzima na umeme unawafikia wananchi wote ndani ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hivyo waje kwa wingi na wajitokeze na wasihofie kwamba bei labda inaweza kuwa ni ya uongo au inaweza ikasitishwa. Hapana, ipo na ni endelevu. Kwa kampeni yetu sisi ya huduma mtaani kwako katika mkoa wa Kinondoni Kaskazini tunatarajia kuifanya ndani ya wiki moja, ambako tunatembea katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyoona ni mobile service, tunatembea katika mitaa ya ambako wateja wetu wanakuwa wapo na kuwaelimisha. Na kwa siku ya jana tuliweza kufanikiwa kufika katika maeneo ya Mabwepande, Bunju pamoja na Boko, na leo tunatarajia kufanya hapa katika uwanja wa Nyuki, lakini pia Ununio pamoja na Wazo, na tutaendelea hivi katika wilaya ya Mbezi Beach pamoja na wilaya ya Mikocheni. Kwa hivyo wananchi watakapoona gari hii inapita popote pale wanaweza kusimamisha, na kama wanauliza wana kero yoyote au maswali yoyote tunaweza tukawajibu na kuwahudumia papo kwa hapo.